RTO mkoa wa Dodoma Yusufu Kamota ametembelea chuo cha Mtewele Training Center na kutoa mafunzo kwa madereva wanaojiandaa kuingia barabarani, akiwakumbusha umuhimu wa kufuata sheria na kanuni za usalama wa barabarani. Kamota amesema madereva wanapaswa kuwa waangalifu na kuwajibika wanapokuwa barabarani ili kupunguza ajali na kulinda maisha ya watumiaji wa barabarani.
Lakini wito wangu nimewaambia, dereva mzuri ni yule dereva msikivu, haya atakayefundishwa ayazingatie, akayafanyie kazi hata baada ya mtihani akipata cheti akayafanyie kazi kwa vitendo. Manake hapa wamesoma practical pamoja na theory. Wakienda kuyafanyia kazi, nafikiri tunaweza kuepusha ajali zile zote zinazoweza kuepukika. Kama nilivyowakumbusha vyanzo vya ajali, nikawaambia mwendo kasi, katika makosa ya kibinadamu, ulevi na vingine. Yote wakiyazingatia, nafikiri tutakwenda vizuri zaidi.
Naye pia mkufunzi wa chuo hicho Martin Moses Mpombe amesema wanafunzi wa Mtewele Training Center wanatarajiwa kufanya mitihani yao ya mwisho kesho ili kuhitimisha mafunzo yao ya udereva.
Intake hii ni intake ya sita na tulianza na madereva takribani 18 intake ya kwanza, kwa sababu tulikuwa tumeanza, mwitikio wa watu ulikuwa bado sio mkubwa, kwa sababu sasa hivi kuna vyuo ambavyo pia havitambuliki kisheria, kwa hiyo madereva wengi pia walikuwa bado wana nini, wana wasiwasi. Lakini sasa hivi tumeendelea na kesho nafikiri tunamaliza mtihani kwa ajili ya intake ya sita. Kwa hiyo tunawakaribisha sana madereva wengine.
Mmoja wa wanafunzi Godfrey Steven amesema chuo cha Mtewele ameridhishwa na namna ya walimu wanavyotoa mafunzo chuoni hapo. Wamejifunza masomo ya nadharia pamoja na vitendo, na anaamini elimu aliyoipata itamsaidia kuwa dereva mzuri mwenye kuzingatia sheria na usalama wa barabarani.
Vijana kutoka Tanga, nimekuja katika chuo hiki cha Mtewele kusoma kozi ya HGV. Nashukuru nilianza hii kozi mapema mnamo tarehe 2 mpaka leo hii tunaenda kuhitimu. Tumepata mafunzo vizuri na tunashukuru walimu wetu wametulea vizuri, wametufundisha vizuri. Pia tunamshukuru VECO wa mkoa huu, amekuja ametukagua vizuri pia na ametupa yale ambayo yanapaswa kuyatumia barabarani. Na tunashukuru sana maana chuo hichi hii ni intake ya sita na wanafunzi wote waliotoka hapa ni wanafunzi bora na ni madereva bora mpaka sasa hivi, na wamepata vyeti vyao ambavyo viko.
Mtazamaji wa Djuma TV, leo tulikuwa katika chuo cha Mtewele Driving Center. Katika chuo hichi bwana, wanafunzi baadhi yao kesho wanaelekea katika mitihani yao ya mwisho, lakini kabla ya kuelekea katika mitihani yao ya mwisho walitembelewa na RTO Kamota, ambayo RTO Kamota aliweza kuwaambia sheria za barabarani, nini cha kufanya ili kuepuka na ajali za barabarani na mambo gani ya kuzingatia wakiwa barabarani na waweze kutumia vyeti vyao kiusahihi. Nikiripoti kutoka Dodoma, Mwajuma Amani, Djuma TV.